Wa habari, yako mambo mengi ambayo yametekelezwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nyamagana, ambao pia ni sehemu ya mkoa wa Mwanza, kwa pamoja tumeamua kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutajwa kuwa miongoni mwa marais au viongozi wenye ushawishi mkubwa duniani, kwa maana wale viongozi 100 na gazeti la Marekani la Times 100, jambo ambalo lililochagizwa na dhamira yake njema ya kukuza demokrasia, uhuru wa vyombo vya habari, kusisitiza uwajibikaji na utawala bora, sambamba na kuongeza mahusiano na vyama vya upinzani nchini. Hii ikiwa ni dhamira njema ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kama taifa tunasafiri tukiwa wamoja, na ile ajenda ambayo imekuwepo, yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunafika pale ambapo kama taifa tunataka kwenda kwa njia ya vyama vya kisiasa. Pia tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutoa mikopo ya vijana na walemavu, ambapo kwa jiji la Mwanza kwa kipindi kuanzia mwaka 2021 mpaka leo zaidi ya bilioni 1.7 zimeshatoka kwa ajili ya vijana, wakina mama na walemavu kwa mfumo wetu wa 442. Lakini pia tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama tulivyosikia ameendelea kuboresha maslahi makubwa ya watumishi nchini, na juzi ametangaza ongezeko la mishahara kwa kiwango cha asilimia 23, na sisi kama vijana wa jimbo la Nyamagana tuko tayari kuwaunga mkono wafanyakazi na kuona kwamba mshahara huu ulioongezwa kwao unaleta tija kwenye jamii yetu, na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kukisikia kilio cha wafanyakazi cha muda mrefu na kwenda kuongeza hii asilimia 23 kwa ajili ya watumishi wa umma. Umoja wa Vijana tunampongeza kwa hatua kadhaa alizozichukua kipindi kupitia Waziri Mkuu juu ya mkandarasi wa meli hapa jijini Mwanza, hii ikiendelea kuthibitisha kuwa nia yake njema ya kuhakikisha kuwa fedha za Watanzania zinatumika kama ilivyokusudiwa. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi unaendelea pia kuwapongeza viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi nchini wakiongozwa na mwenyekiti wetu mama yetu shupavu jemedari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha kwamba inatekelezwa kwa vitendo.